Nafasi. Kwa majina naitwa Protas Ogutu. Nataka kuzungumzia hii ukora inaendelea na jina Gema, sijui jina Bantu, sijui jina nini. Sisi tunajua kinachofanyika. Imefika wakati ile ukora ilikuwa inadanganywa na watu miaka ya pale nyuma, wenye kutudanganya hadi walitukumbusha kwamba wajinga waliisha Kenya. Hapo nyuma tulikuwa tunafikiria Wakamba ni wajinga, lakini nataka kuamini kwamba Wakamba saa si wajinga. Tulifikiria kwamba Waluhya ni wajinga, na ukweli wakati huo walikuwa wajinga, walikuwa tu kazi yao ilikuwa kwa watchman na nini. Saa hii Waluhya wanaweza simama na waka articulate issues efficiently. Tukadanganywa kwamba Wajaluo ni wajinga wa kurusha mawe. Okay, saa hii si wa kurusha mawe, saa hii hata biashara wanafanya. Sasa nataka ieleweke hivi. Okay. Sitahitaji mimi unaponiona nikiongea hapa hivi, kila neno nalosema nimelifanyia uchunguzi, siropokwi. Ninaposema Wajaluo wanafanya biashara, kitambo ilikuwa kwamba mtu anafungua kazi ya carpentry na anaandika Wajaluo pale.
Wewe usiku manane, order hapo. Order.
Kitambo ilikuwa kwamba mtu anafungua kazi ya welding na anaandika Mjaluo pale. Sai huyu Mjaluo si wa kuandikwa kwa welding, amefungua yake, na hiyo ni biashara, ndio yenye nazungumzia. Hiyo ni moja, carpentry mbili. Tatu, ilikuwa kwamba kule nyuma Mjaluo anafua tu samaki na wanakujia na lori wanazichukua kwa bei yao. Sasa huyo Mjaluo anazileta mpaka Nairobi, mwenyewe anaziuza. Hiyo ni werevu na ni werevu wa kibiashara. Nafikiria nishajibu hilo. Sasa kama nishasema kwamba Wakenya washaerevuka, ile ukora ya kuja hapa kutuambia kwamba unapotaka nafasi za kufaidika unakuja na vitu fani fani na majina fani fani, unatuambia kwamba kuna kitu inaitwa Gema na ni Gema ya Wakamba, sijui wa Embu, sijui wa Meru. Sasa nataka ieleweke hivi, kama kabisa Gema inasimama na ile msimamo ilitungiwa kutekeleza, tunataka kuona hizo faida zikienda kwa hawa watu jinsi wanavyojiitanisha na Gema. Huwezi tuambia kwamba hawa watu wote wako kwa Gema, lakini yule anafaidika na hiyo jina na anafaidika na zile ambition zenye Gema ilikuja kufaidisha ni kabila moja. Hiyo haiwezi kubalika. Kama unataka kutuambia kwamba kuna kitu inaitwa Gema na ni Gema ya kufaidi watu wote wenye wako ndani ya Gema, tunataka kuona Wakamba wakifaidika hapo, Wambeere wakifaidika hapo na hizi kabila zingine zote. Inakuwaje unatuambia kuna kitu inaitwa Gema wakati unataka kura? Lakini Ruto alipoenda kuuliza Uhuru ampe majina ya ile watu watafanya nao kazi, hakutambua kwamba Wakamba wako ndani ya Gema. Wale watu Uhuru alipeana nafasi za hii kazi, tuliona ni Wakikuyu tupu. Kwani Uhuru na wao wa Gema waligundua lini kwamba Gema Wakamba wako ndani? Mwisho, wakati unasema kwamba ni vipi sisi tunafaidika na ile, usije kutumia media. Tunajua kama unataka kutuambia Ruto ni mbaya na unatumia kujificha na Gema sijui na Bantu na nini, kuja utuambie ubaya wa Ruto. Tuko tayari kabisa kuachana na Ruto juu sisi wote tunataka Kenya nzuri. Lakini kama utakuja hapa kusimama kutuambia Ruto ni mbaya, juu hao wenye wanataka uongozi kutoka kwa Ruto warudishe pale, wana own media zote na wanatumia hizo media kusema tu neno Ruto ni mbaya, hawaongezi chochote juu. Hapo sisi ni werevu wa kutuambua kwamba hiyo ni ukora. Kama ni ubaya, tuambie ubaya, ni uarticulate vizuri ubaya wake, kwamba SHA haifanyi, haifanyi. Wewe umeenda hospitali, wewe umesikiza tu ifanyi, enda ushuhudie, uje tuambie ifanyi, hapo tutakuelewa.
Number 5.
Haya.
Dakika ni 3 ndio hao wengine pia waongee.
Mheshimiwa Spika, utaona vile utanifanya kidogo tu. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Nimesikia.
Watu wakilalamika kuhusu mambo ya Gema. Unajua imefika wakati Mluya aache kulalamika na Mjaluo. Unakuja kulalamika hapa mambo ya media na nyinyi yenu mliharibu. Hamuna hata media hata radio. Radio yote ni ya Wakikuyu na TV. Alafu mnalalamika hapa mambo ya radio. Mko na nini hapa? Nini mko naye hapa? My friend, lazima tubadilike, tubadilishe siasa zetu kama jamii.
Point of information.
Tuache mambo ya kupiga kelele.
Honorable member, nyamaza kidogo.
Mimi nataka kuniinform.
Point of information. We allow it. Yes, kuja.
Bwana Rakisa bwana. Hii mambo ya kulalamika tuache mambo ya kulalamika kila saa.
Hakuna, endelea.
Bwana Mheshimiwa Spika, watu kama hao wanafaa kupewa penalty kwa sababu wananiharibia muda wangu bure.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ongea na Wakisii.
Point of information.
Information.
Yes.
Amesema hakuna radio station Iko radio inaitwa Isevere. Kutoka
Ah, endelea bwana.
Thank you very much member. Thank you very much. Mimi nataka kusema hivi.
Haya, order bwana, order, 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 order.
Langu mimi nataka kusema hivi ya kwamba hata sisi kuna radio ambayo inajulikana kama Lolwe, lakini hawafiki, ni local radio yenye hizi fika hapa Nairobi City. So vitu ya local unatuambia na nini?
Fika Nairobi, Mr. Speaker.
Unatuambia nini? So lazima tusimame kidete. Hii vitu ya PR ndogo ndogo, mambo ya Gema, watu walijipanga. Nataka nirudishe Wajaluo wenzenu. Kuna wakati ulikuwa na media ambayo ilikuwa inajulikana kama Luo, kama sio Luo ni Nyanza, ambayo ilikuwa ni yetu. Waliokula ni Godfather. Wao ndio walichangia, wenyewe ni baba yako ambaye unamfuata huyo au huyo. So tukiwa hapa sometimes tukue watu ambao wamejua ya kwamba history ambayo tunaenda wapi na tumetoka wapi. Hiyo ndio mambo tunataka. So mimi nataka kusema mambo ya Gema tuwachane na Gema, wao wamejipanga. Saa hii Waluya wamebahatika, wako na Yesu Mesia anatembea. Wao hawataki Yesu Mesia yao. Wanataka muizi Barnaba. Sasa mnataka nini? Hiyo ninauliza. Mnataka nini? Yesu Mesia anatembea, mtaki, mnataka muizi Barnaba. So ni nini mnataka Waluya? Swali nauliza, mnataka nini? Mnataka muizi Barnaba? Na mnawacha Yesu. So nyinyi mnafanana na wale watu wa Wayahudi ambao walisulubisha Yesu Kristo. Hamutaki yenu, mnataka ya wengine. Tatizo ya Western Region sio jamii ya Wakikuyu na sio jamii ya Gema. Tatizo ya Nyanza sio jamii ya Gema. Tatizo ya Nyanza ni sisi wenyewe. Sisi shida yetu ni tamaa. Wakati saa hii tunaona uongozi ndiye inataka kutoka Ruto, tunaingia mahali uongozi inatoka. Hivyo ndio tu kawaida yetu. Tunabishana ni uongozi. Uongozi inaenda pande ile, sisi tunaenda pande ile. Then tunaanza maandamano, oh tumeibiwa. Umeibiwa wapi? Na unawacha uongozi. Unaibiwa wapi?
Mjukuu ambie.
Unaibiwa na nani? My friend, mimi nataka kuambia jamii, Mheshimiwa Spika, siasa is about interest, but we as Luos and Western, ya kwamba ni siasa ya tumbo. Mudavadi akinona anafikiri Waluo wamenona. Raila akipata anafikiri Wajaluo hajapata. Wajaluo hajapata. Hiyo ndio siasa ambayo tunaendelea kubadilisha. Kikuyu common man kama mimi, mbunge anamtii, lakini sisi tunafuata ma TX ya wabunge. But hautaona Mkikuyu Central hadi anakimbiza mbunge. My friend, never. Never. Mheshimiwa Spika, hii ndio jambo ambayo mimi nakereka nikisikia hapa ati mtu ananiambia get my friend, Kikuyu wataturule until sisi hapa tukue wajanja. Wataturule. Wataturule hii Kenya.
Hapo.
Wataturule. We must to change our politics. Si siasa ya tumbo kirat. Saa hii 1.3 imetolewa na nani? Mbadi. Hawezi jiexplain hiyo pesa imeenda wapi? So si ndio wanatumia nayo kwa Addis Ababa, Mombasa, wakirandaranda nayo.
Usiku. Lore lore.
Si ndio hiyo pesa wanatumia nayo?
Malizia.
My friend, Mheshimiwa Spika, hizi ndio siasa ambayo tunataka kubadilisha.
Namba pa.
Na malizia nikiambia Waluya, wakati imefika muangalie mbele. Saa hii uongozi ukipiga saa hii siasa ya Kenya, uongozi inaenda Western kabisa. Na bado unasikia Mluya anapinga, anafuata Wetangula. Wetangula anakusaidia nini? Mtu bado anafuata tumbo kubwa, ati Mudavadi ya Prime Minister, anakufuata nini? Fuateni Yesu Mesia.
Mumebarikiwa na Natembeya, mukaa huko. Mumebarikiwa na Cleophas Malala, mukaa huko ndani.
Nde Peter Doni owuok gi gini.
Wacheni mambo kubishani uongozi.
Aseketo beti manyien.
Waluya sasa jambo iko sawa kwenu. Kama kuna watu ambao kuna faida ni Waluya. Wako na Malala ambao wanajua nini wataka, wako na Natembeya wanajua nini wataka, wako na Sifuna ambao wanajua nini wataka. Saa hii bado unaambia yoho sijui wa Munyoni, my friend, grab opportunity ikikuja chukua, na waliochukua sasa opportunity mwame kwa Ruto. Msikubali mwizi Barnaba, mnaanza Yesu Mesia na mnatembea. Mtalia baadaye.
Ah, mjuki goyo.
Mr. Speaker wa Savana na pia bwana bunge la wananchi, hapa kulikuwa na msituni, hatukuwa tunakuona, lakini umekuwa Mr. Speaker, asante sana.
Angalia huku eh.
Mara ya kwanza, mara ya kwanza hii bunge kwa majina ni usiku wa manane. Hatutaki ugomvi na hatutaki ukabila, tunataka tupendane sisi nyinyi sisi zote. Ukileta ukabila ati ni timu fulani ya wasichana, timu fulani ya wanawake, ni shauri yako hiyo, ni kivyako, hiyo ni kivyako, hiyo ni kivyako. Hatunaleta mambo ya ukabila, umeleta bunge kama kazi ya kufanya kazi na watu wanaenda kazi asubuhi, umeweka bunge la mwananchi kama kazi yako ya kutumia ndio upate lunch. Haitawezekana. Saa zile usiku anawasha watu magari huko, wewe unatafuta lunch kwa TikTok. Mara ya kwanza, ngoja, mara ya kwanza Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya wamekuwa vigogo wakali sana katika hii Kenya, nchi yetu ya Kenya, na tunataka ule mtu wanaweza chagua, manake hawana kingpin wao, hawana kingpin. Na nasema leo kama usiku wa manane, mimi kama usiku wa manane, anaitwa Jimmy Wanjigi. Huyo Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi, umeona amenyamaza na hana maneno, na ni rafiki ya Raila Amolo Odinga. Onyu mjui kingpin, nyinyi mnang'eke ng'eke hapa tio kiang'oa kiang'oa gini.
Na jana nilisema niko na harusi, niko na harusi tarehe 8 itakuwa Ngong'il, ikuwa na
Wanataka ki
Come, come, come.
ni muhimu na sitakage nikuwe imparance tafadhali, maanake wengine ukiwapea unawachia nafasi pia, unawachia nafasi.
Ken hataki. Si ameongea? Ama mnataka endelea. Asante, asante.
Kuna mtu alitusi Babu Owino ati Babu Owino hajafanya kazi, na yeye mwenyewe alienda akaitisha kazi kwa Babu Owino, yeye mwenyewe akapewa mpaka mshahara, alienda akapewa mpaka mshahara na akalipwa na akatoa mpaka kwa line.
Nani anataka microphone? Ken tambi yako ame
Usicheze na Babu Owino. Babu Owino ndiye MP wa Embakasi East. Ukitaka kama hajafanya kazi, wewe simama upewe Embakasi East as you all.
Ken ni kama
Oh, asanteni sana, asanteni sana wanabunge la mwananchi Jacaranda. Wewe.
Sasa si umeongea bwana, wacha kusumbua. Haya, Ken endelea.
Oh, asanteni sana wanabunge la mwananchi Jacaranda. Oh, kwa majina wananiita Tolbaga Nywele Sauce. Oh, I am the Bunge Prime Minister, Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ndio mkabila man. Mimi nataka kuenda direct to the mada. Hii mada yenye nasema ati Ngema community.
My friend, mimi nataka kuambia watu wa Gema community ya kwamba sasa hii naona mnajipanga, mko juu ya gari, wengine wanaongea sijui nini, venye mnataka kutoa William Samoei Ruto 2027. Na mimi nataka kuambia watu wa Gema ya kwamba saa hii tangu mfukuzwe nje ya serikali, tangu mburushwe nje, saa hii ni only 8 months ndio imepita. Na sisi kama watu wa Jaluo, sisi kama Waluhya, sisi kama watu wa Western Nyanza, hii shida tumepitia since 1962 hadi wa leo. Sasa Wakikuyu, mimi nataka niwaambie ile shida yenye mmesikia tu within 8 months, tumesikianga hivyo kuanzia 1962. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, sisi saa hii tulipigia nani? Tulipigia Mkikuyu kura akiwa kwa wheelchair, Mzee Kibaki, tukakuja tuka campaign, tukampigia kura. Wakati Raila alisimama alisema yake tano, ya Raila tano. Wakati Raila alisimama, yetu waligeuza usiku saa 8.
Haikuwa saa 8, ilikuwa saa 2.
Vile waligeuza hiyo uchaguzi, Vile waligeuza hiyo uchaguzi, tukakuwa na Uhuru Kenyatta.
Huko.
Uhuru Kenyatta akaongoza tu term yake yote akamaliza, mpaka term yake ya mwisho ilikuwa imemshinda, akaita Wajaluo wakamsaidia, wakasimama nyuma yake na mawe, tukamlinda hadi akamaliza kazi yake. Uhuru Kenyatta akatukona, akatuambia yeye sasa atapigia Raila kura. Uhuru Kenyatta akatuacha kwa mataa, na yeye ndiye alikuwa na kila kitu, akafanya Raila wetu hakuwa president ya Kenya. William Samoei Ruto akakuja akasimama akapita kura. Huyu William Samoei Ruto si kama Wajaluo, huyu ndio mtu ambaye tumepiga na mawe, tumevaa sufuria kwa kichwa, tumetembea kwa street mpaka tumefanya kitamaduni cha ukabila kwa town hapa kwa street, kutembea na sufuria na mwiko. Sisi kama Wajaluo, hiyo ni caste, hiyo ni mbaya, lakini tulitembea juu ya William Samoei Ruto. Huyo William Samoei Ruto mwenye tulipiga na mawe tukamvalia sufuria, saa hii ametupea hizi viti kubwa kubwa. Ati bado saa hii mtu mwenye alikuwa ametuwekea mtego kwa State House anakuja anatuambia ati muriega, muriega rege. Ati sijui ingieni kwa serikali, ati sijui mimi ndio nitawapea serikali, ati Raila akitaka serikali akuje nimpee serikali. My friend, mimi nataka kusema hivi, 2027 mimi hata huyu Ruto simpendi. Hata mimi natamani Ruto atoke. Lakini mtu wa kureplace Ruto ndiye hayuko. Kama inaweza kuwa ni Kikuyu ndiye ako hapo.
Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi. Huyo ndo tosha, Jimmy Wanjigi. Sababu Owino Jimmy Wanjigi.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mimi nikienda kwa ballot, mimi sasa naweza support mtu yoyote Kenya, lakini huyo mtu akuwe anatoka Mai Mahiu kurudi huko nyuma, akuwe Matiang'i, akuwe Natembeya, akuwe Raila Amolo Odinga, akuwe Otiende Amollo, akuwe Calvin Okoth Gaucho, akuwe hata usiku wa manane, nitapiga kura hapo. Lakini ile kura, Mr. Speaker, ile kura yenye nitaambiwa ati nivuke Mai Mahiu kurudi huku juu, my friend, kama ni hivyo, wacha nilinde kura ya Ruto na mawe, kwa sababu sisi kama Wajaluo tumebenefit kwa hii serikali. Mimi saa hii hata si lazima nikule nishibe, si lazima mimi nipewe kazi kwa serikali, lakini mimi furaha yangu ni moja. Kama saa hii Mkikuyu anaweza kuwa analia huko juu, mwenye alikuwa ametuwekea mtego State House, then uchumi iko sawa. Kama wakuu wanaweza kuwa wanalia na Raila anacheka, then uchumi iko sawa. Hata unga ifike 1,000 na Kikuyu analia, Raila anacheka, mimi niko sawa na Ruto. Mimi niko sawa na Ruto. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mr. Speaker, nataka niulize hivi. Kwa nini kila serikali Wajaluo wakiingia ndani Wakikuyu wanatoka? Kwani sisi tunanuka mafi? Tukiingia hivi tunakutana nao kwa mlango wanatoka. Ya Kibaki tuliingia wakatoka. Ya Uhuru Kenyatta tukaingia wakatoka. Ya Ruto tumeingia wakatoka. Raundi tumeingia kichwa. Tumeingia na hiyo gate tunaenda na mawe. Raundi tunaenda kupiga kura.
Kupiga kura, hatuendi Bomas, tunarudisha Ruto State House, tunaenda kupiga sherehe. Kwa hivyo hii mambo ya Kikuyu round hii, maandamano yenu, umejua round hii Ruto ametufanyia favor sana, kwa sababu maandamano amerudisha mahali inafaa ikuwe.
Wapi?
Maandamano inafaa ikufanywe na mawe, na mawe inapatikana kwa mlima. Kwa hivyo watu wa Mount Kenya mkuje na mawe kwa mlima, muende maandamano, lakini maandamano yenu ifike Githurai 45 kurudi hivi. Ukipita tu ingia hapa town, sisi kama business community mtajua kwa umba ni yeye.
Ken siasa nini Bernard Omera? Hey.